Bana mfuatiliaji wa GA Power TV, mimi nipende kukushukuru na kukupongeza kwa kuwa umeweza kufanya chaguo lililojema zaidi kwa kutaka au kuamua kuwa mwanafamilia wa GA Power TV, yaani kuichagua GA Power kuwa ni sehemu pekee ya kuweza kukupa wewe taarifa juu ya kile ambacho unakitaka kukifahamu. Kikubwa endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Hatupatikani katika mtandao mmoja tu wa kijamii, yaani Instagram hapana, lakini hata Twitter tunapatikana, YouTube pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Kikubwa ni kuweza kutufollow katika mitandao hiyo ya kijamii, lakini pia kubonyeza alama ya subscribe pamoja na alama ya kengele pale YouTube kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zile ambazo sisi tunakuwa tumeziweka. Bana, juu ya suala la Blue Tick likiwa limeweza kutrend sana katika siku hizi za karibuni, kila mtu amekuwa akiliongelea kwa namna ya tofauti sana. Wapo ambao wamelisapoti, wapo ambao wameweza kulipinga, ni kila mtu amekuwa na perception yake. Lakini kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba wasanii wengi wa Afro East Flavor bwana wanapenda kujishughulisha, ni watu ambao wanapenda kuhustle ili mwisho wa siku wanapokuja kupata matokeo makubwa au wanapokuja kupata mafanikio isiwe ni kwa njia ya slope tu, ila iwe ni kwa njia fulani hivi ya kuhangaika, ya kuhustle pamoja na kufanya jitihada tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio. Hayo yameweza kuthibitika baada ya kupitia maoni mengi sana ya wasanii wa Afro East Flavor juu ya suala la Blue Tick, kwani wengi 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 sana wameweza kuonyesha kwamba hawawezi kununua Blue Tick za mchongo. Wao wanahitaji kuweza kufanya kazi ili mwisho wa siku atakapokuwa verified kwa kupata Blue Tick, basi inakuwa ni kitu ambacho yeye amekifanyia kazi na ameweza kukiongelea au ameweza kuhustle nacho mpaka pale, yani inakuwa ni kitu ambacho anastahili kukipata. Lakini miongoni mwa wasanii wa Afro East Flavor ambao wanafanya vizuri zaidi katika industry ya muziki, huwezi ukaacha kumuongelea Putin Baby aka K Light. Ni miongoni mwa wasanii wa Afro East Flavor ambao wanafanya vizuri zaidi katika industry nzima ya muziki wa Afro East Flavor. Yeye leo bwana ameweza kuweza kuposti katika Insta story yake na kuweza kuongea kwamba yeye katika maisha yake ya muziki hahitaji kufananishwa na mtu mwingine yoyote yule, maana yeye ni mtu mzima sana. Sasa hatujajua utu uzima huo ni katika level ya umri au katika muziki, kwamba yeye ndo baba lao katika Afro East Flavor. Aliweza kuposti katika mtandao wake wa kijamii, yani katika ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story yake, na aliweza kuandika, acheni kuniweka meza moja na watoto wadogo. Akacheka sana, ni muda wao wa kuwa shuleni huu, wakasome A B C D. Akaweka Putin, akaweka kama alama fulani hivyo, anapenda kututishia bwana Putin Baby ni anapenda kujiita ni star mwenye mapenzi yake ya dhati. Ameweza kusema kwamba yeye hahitaji kufananishwa na watoto wadogo. Tutakwenda kupiga naye story K-Light kuweza kujua content hii au caption hii ina maana gani, ni mtoto gani, utoto gani ambao yeye anaumaanisha. Je, ni utoto wa namba kwamba kuna watoto wa under 18 ambao watu wanamshindanisha naye, au ni issue nzima ya mziki ambao watu wanamshindanisha na wasanii wengine ambao kwake anawatemu kama bado ni watoto wadogo? Endelea kufuatilia GA Power TV kwa ajili ya kuweza kujua nini maana au nini content kubwa ya K-Light katika posti hii ambayo ameweza kuiposti. Hii ni GA Power na mimi ni Shami, kwa heri.